Utakuwa na marafiki wengi ila kwenye ndoa ingia peke yako. Siku ya harusi yako na kabla ya hapo ulikuwa na marafiki wengi sana. Na siku ya harusi yako pia utakuwa nao. Wapo wanaojua shida na wapo wasiojua shida. Wapo wanaokupenda ila ujue pia sio wote watapenda wewe kuolewa na kuwaacha wao wakiwa hawajaolewa. Ushauri wangu ni huu. Usitoe siri za ndoa yako nje na kuwaeleza rafiki zako. Usiwe unaomba ushauri kabla ya kutafakari chanzo cha tatizo lako ndani ya ndoa. Usiwakaribishe chumbani kwako hao shoga zako. Usiseme utamu mumeo anaokupa upoje. Usipende kujiposti sana na mumeo mitandaoni. Usipende kuchunguza komenti kwenye posti za mumeo. Acha marafiki wajitegemee. Marafiki ndio wasaliti. Rafiki yako wa kwanza ni Mungu tu. Mumeo ndio rafiki wa pili. Hao wengine ni wa kupiga nao stori kama wakija. Ndoa ina siri kubwa. Usikurupuke sana kuanza kutoa siri za ndoa nje. Wapo washenga, wape nafasi kujua nini chaendelea. Kuwa makini unapomchagua mshenga wa ndoa yako. Ndoa bora inaanza na wewe.